Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye mashindano makubwa ya kimataifa ya kuhifadhi Quran yanayotarajiwa kufanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Quran Tanzania Sheikh Othman Kaporo amesema tayari washiriki wote kutoka nchi zaidi ya 18 wamewasili jijini Dar es Salaam, ambapo nusu fainali ya mashindano hayo itafanyika kesho Ijumaa katika msikiti wa Mtoro jijini Dar es Salaam.
Sasa tunaelekea katika mashindano ya kimataifa insha Allah. Mungu kama akitujalia, mashindano haya tutayafanya kuanzia leo hii. Leo hii Alhamis yanaanza usiku baada ya swala ya tarawih katika msikiti wa Mtoro. Tutafanya mashindano hayo na kesho yatafuatia tena hapo hapo msikiti wa Mtoro baada ya swala ya Ijumaa. Lakini kilele cha mashindano haya makubwa kitakuwa ni siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili tunamaliza mashindano haya, tutayafanyia katika ukumbi wa Diamond Jubilee insha Allah.
Amezitaja baadhi ya nchi zitakazoshiriki mashindano hayo ni pamoja na Uingereza, Nigeria, Pakistan, Dubai, Russia, Austria, Afrika Kusini pamoja na Marekani, ambapo mshindi wa kwanza katika wale waliohifadhi juzuu 30 atajinyakulia dola za Kimarekani zaidi ya 7,000 pamoja na zawadi nyingine, ambapo pia atapata tiketi ya kulipia safari ya hija mwaka huu.
Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.